Wengi kuona aibu kurudi shuleni baada ya kujifungua. Shirika la Fawe hata hivyo limekuwa kwenye kidedea kuwasaidia wanafunzi hawa kwa kuwapa mafunzo ya kisaikolojia na hata kuwafunza kujitengenezea visodo wenyewe. Dishon Amanya na taarifa kamili.
Swala la mimba kwa wanafunzi imezua dhana potovu katika jamii, huku swala la dhulma za kijinsia ikiwa mojawapo ya swala changizi.
So daughter, when you're grown, I want you to know that your body is a temple, holy and sanctified. A type of temple I've never seen for taking news and posting them on social media for the world to see.
Wengi wa waathiriwa wasipopewa hamasisho huishia kukumbwa na msongo wa kimawazo. Katika ziara yetu ya kuwatembelea waathiriwa wa mimba za utotoni, tunawasili katika shule ya wasichana ya Holy Cross Sango, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, ambako idadi kubwa ya wanafunzi wanaosomea shule hii walijifungua wakiwa shuleni. Na kama anavyodokeza mwalimu mkuu, changamoto kubwa ambayo wanafunzi hawa wanapitia ni unyanyapaa.
Wakati alishika mimba, walimtenga. Wazazi walimishandle. Baba wa mtoto alimkana mtoto, akakana nini? Msichana pia. When they are in school, sometimes some of them bully them, si ndio? Una kumama.
Je, ni vipi wanafunzi hao wataweza kuendelea na masomo yao bila kukumbwa na msongo wa kimawazo? Shirika la Fawe ambalo limekuwa likiangazia mtoto msichana anapata elimu, limeanzisha mchakato wa kuwapa elimu ya kisaikolojia ili kuwapa motisha wanafunzi hawa na kuwa kielelezo bora kwa wengine.
Improving gender attitude and beliefs of girls and young women, and also offer what we call psychosocial support services. We will also be doing skill development on income generating activities, life skills development, among other that the girls will benefit in these safe spaces.
Fauka ya hayo, shirika la Fawe limeanzisha kituo cha kupiga jeki masuala ya hedhi, pale ambapo wanafunzi hawa wanaweza kupata ujuzi wa kujishonea visodo vya hedhi ili kuzuia swala la ukosefu wa visodo.
So we are going to help to establish what we call a menstrual hygiene production center, na hii ni kuproduce reusable sanitary towels. Tuli identify two tailors within your community wenye wasichana wenu wanawajua. We have trained them. Tukatrain one girl and also our teacher here, Madam Diana, who was here, so that wajue jinsi ya kutumia the machines. We brought the machines to the school, zinatumia stima na pia kuna ile manual. So wasichana wetu wanaenda kugain skills. Na the first thing we want them to know how to make ni hizo reusable sanitary towels. We provided all the equipment, all the materials zenye watahitaji, na hizi tumeangalia quality and safe materials.
Kama njia mojawapo ya kuziba ufa ili kuzuia kujenga nyufa, mradi huu wa Fawe waimarisha msichana imefanikishwa katika kaunti 20, swala ambalo limewapa ujasiri wanafunzi wa kike shuleni. Dishon Amanya, Look Up TV, eneo bunge.